Unaangalia na unasikiliza Chamsa TV, daima tunakujali, tunakujali.
Unaangalia, unasikiliza Chamsa TV, daima tunakujali.
Chamsa TV, daima tunakujali.
Lakini kuna wakati hii ibada inatoweka. Mungu anapoangalia anakuta tumeshikamana sana na pesa na mali za dunia hii na vitu, yani ndivyo yani ukimgusa mtu kwenye eneo la kitu chake, yani ukimgusa alafu unamwambia si habari ya Mungu, si kasema sema nini hapo, si sadaka, si yani anakushangaa, lakini yuko hapa anasema nimekuja kumwabudu Mungu. Hebu tunapoendelea na somo hili unajihoji, ibada yangu mimi inakuwa ya staili gani? Sasa Mungu anapoona umeshikamana na kitu kingine, hicho kwake ni sanamu. Na nimetangulia kusema Mungu ni mwenye wivu mno. Hataki kuona umeshikamana na kitu kingine ambacho sicho. Anajisikia wivu mkali. Yeye ndiye anataka kae kwenye hiyo nafasi ambapo wewe umewekeza, umeweka mali, umeweka pesa, umeweka kitu gani, hicho ndio umeshikamana nacho kuliko Mungu. Ila Mungu unakuwa kama mnafiki, yule unasema Mungu ni wa ziada. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamaa ya mali huonekana kama ibada ya sanamu mbele za Bwana na ni uzinzi wa kiroho pia. Hivyo ni muhimu sana kama Mkristo kuwa na tahadhari kubwa sana katika kuambatanisha moyo wako na fedha au na mali. Jaribu kupima kati ya Mungu na mali, kipi kikae kushikamana na nafsi yako, au kipi kishike nafasi ya kwanza kwenye moyo wako. Hebu jaribu kuangalia ni nini hasa kishike nafasi ya kwanza kwenye moyo wangu. Ukikuta ni Mungu, ukiweka Mungu wa kwanza moyoni mwako, utakuwa tayari kumtolea chochote, hautamzuilia kitu. Ukiona mtu amemweka mtu nafasi ya kwanza kwenye moyo wake, sidhani kama anaweza kumzuilia chochote. Huwa tunaona tunapokuwa upendo mzuri, huwa tunaangalia wale wachumba wanaanza kuchumbiana. Wachumba wanachumbiana, uchumba, unampenda mchumba wako, anakupenda, uko tayari kufanya chochote kwa ajili yake. Kwa mtu unayempenda, kwa tunapomnyima Mungu, maana yake tuna unafiki katika mapenzi ya kumpenda Mungu, tunamhadaa, si mapenzi ya kweli. Lakini kumbuka, tumeumbwa ili tuwe furaha ya Mungu, tumpe ibada. Angalia kati matoleo na ibada ya moyo wako, uhusiano wa moyo wako wa ibada yako na Mungu na matoleo yako. Ukijua siri hii, hutabaki kama ulivyo, viko viwango utapanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanampa Mungu alafu anakaa anatulia, anasubiri na ampe kile kile anachotaka. Nilimwambia Mungu, mimi naomba nikutumikie, nisaidie. Hata kama kuna kitu nimekiomba umechelewa kunipa, yaani nisije kuanza kukuuliza maswali. Bwana Yesu asifiwe sana. Niendelee kukupenda tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimesema ukiweka Mungu wa kwanza moyoni mwako, utakuwa tayari kumtolea chochote ulicho nacho. Tumesoma pale katika Luka ile 12 mstari wa 34, tumeona inasema hazina yenu ilipo ndipo na mioyo yenu itakapokuwa. Jiulize wewe na mimi, hazina yangu iko wapi? Unajua kuna namna fulani huwa nakaa Mungu amesema jamani, yani kama Mungu anakupa neema ya kusoma, soma. Bwana Yesu asifiwe sana. Usome, uwe na elimu, upanue ufahamu. Ni kweli mtu anapozaliwa Mungu anakuwa amempa akili ya kwake ya kawaida kabisa, ile akili anayo. Tumeshaongeza mimi na akili na kweli anayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa anamwambia Mungu, mimi Mungu je, nipenda sana nisome sana elimu hii tu, lakini naona Mungu labda hakutaka nifike huko, maana Mungu ana sababu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe ambaye umefika, Mungu akubariki.